Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Msajili Mkuu wa Mahakama na viongozi wote ambao mko hapa, pamoja na naibu wasajili ambao mmeapishwa leo na mahakimu wafawidhi wa mikoa ambao mmeapishwa, mmepewa instruments leo. Leo sio siku ya hotuba, ni kuwapongeza zaidi kwa sababu nyinyi ni wazoefu, mnafahamu mahakama inaelekea wapi, na pengine sisi wengine tuna mambo mengi zaidi ya kujifunza kutoka kwenu, kutokana na uzoefu, kuliko sisi ambao tunajifunza. Kitu cha kujikumbusha tu ni kwamba nyinyi ni viongozi. Nyinyi ni viongozi, viongozi wa mahakama katika maeneo yenu, mnaowakilisha uongozi wa mahakama, watumishi wa ngazi mbalimbali katika shughuli mbalimbali ambazo mtazifanya. Na sisi kazi yetu ni nyepesi sana tu, imetajwa katika ibara ya 107 ya katiba, utoaji wa haki. Hatuna kazi kubwa sana zaidi ya utoaji wa haki katika ngazi mbalimbali, na kwa bahati nzuri kuna maelekezo mengi sana. Hiyo haki tunaitoa namna gani? Tunatakiwa kutoa haki kwa kuzingatia sheria, wote tunafahamu, na vile vile kufuata kanuni za kutenda haki bila kujali hali ya mtu, bila upendeleo. Viapo vyetu vinatuambia hivyo. Kutochelewesha haki, kujaribu kutoa fidia pale panapostahili, na vile vile kutofungwa sana na masharti ya kiufundi, bila kusahau maadili. Ukiweza kusimama katika mstari huo, kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri katika kazi zenu za kila siku. Mpango mkakati mnaufahamu, programu ya maboresho mnafahamu, maboresho yanayoendelea mnayafahamu, na hasa waheshimiwa mahakimu wafawidhi na vile vile hata naibu wasajili, mna kazi kubwa sana ya unajua wananchi wanapozungumzia maboresho wengine wanadhani ni majengo tu, kumbe sisi mtaji wetu mkubwa ni yale yanayotokana na majengo, yale yanayotokana na mabadiliko ya sheria ndio yana faida kubwa zaidi katika maboresho kuliko yale ambayo yanaonekana. Kwa hiyo mimi naomba muwe mawakala wa maboresho, mtende haki, na tutaendelea kupata nafasi. Nadhani tutatafuta forum nyingine ambayo tutakutana pengine wafawidhi wote ili tuendelee kubadilishana uzoefu, na vile vile naibu wasajili vile vile tutatafuta forums ambazo tutakuwa tunaelekezana. Lakini cha muhimu ni kuangalia mwelekeo wetu hasa katika matumizi ya tehama. Matumizi ya tehama na kutumia mfumo wetu wa case management ambao umeanza kufanya kazi kwa mafanikio makubwa, na program ya digitization, kuachana na matumizi ya karatasi. Huo ndio mtihani mkubwa ambao tunaendelea nao, na tayari kuna mifano ya mafanikio. Kigamboni naambiwa wamepiga hatua kubwa sana katika kuhama kutoka katika matumizi ya karatasi. Kanda ya Geita hawagusi karatasi kabisa. Kwa hiyo wale ni walimu wetu wa kutuonyesha wapi tunaelekea, na tukiweza kutoka katika karatasi, nadhani thamani ya haki tunayotoa itakuwa kubwa zaidi. Tutakuwa wawazi zaidi, tutakuwa na ufanisi zaidi, na tutakuwa na ubora zaidi. Kwa hiyo mimi nawaomba tu katika hayo ni kuangalia. Jambo lingine ambalo huwa siku zote nasisitiza ni siku zote kujisomea na kujiendeleza. Na wengi wanadhani kusoma ni kupata masters. Masters ni muhimu, PhD ni muhimu, lakini kusoma ni kila siku. Kila dakika unajifunza.
Unajilinganisha na hakimu mwenzako duniani, naibu msajili mwenzako duniani, anafanyaje? Changamoto zinazojitokeza zinazotajwa katika vyombo vya habari tunazishughulikiaje? Na kazi yetu ni kazi ambayo ni kazi ya umma, kwa hiyo tukubali kukosolewa. Tunaweza kukosolewa kwa haki na vile vile tunaweza kukosolewa kwa kuonewa, na siku zote huwa hatupigi kelele, kwa sababu mtu anayekukosea anaweza anakuwa anakukosea kwa kutokuelewa. Kwa hiyo ni jukumu lako kumwelimisha, na kuna wengine wanakukosoa kwa makusudi tu, anafahamu ukweli uko wapi, lakini anakukosea, huyo unamsamehe. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, sina zaidi, nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zenu ambazo mtafanya.